Kwa hiyo Salamba unasema kesi ya CAS Yanga, kwa maana Yanga ambao ni washtaki dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba bado ni mbichi.
Bado mbichi vile vile. Hiyo tu ni watu, ni namna tu ya kutaka kuwadaisha watu. Kesi iko pale pale. Hata uhalali huo wapi wa kupanga mchezo mwingine ikiwa tayari ulitoa statement ya kwamba mchezo umevunjwa na kuna kamati itaundwa itakaa na kwenda kutoa yale ambayo ilikuwa inaonekana kwamba yalipelekea mechi kuweza kuvunjwa. Kabla hujayatoa hayo mambo unakwenda kuandaa tarehe nyingine. Maana yake ni nini hapo sasa?
Ndio.
Barua ya mwanzo imeondolewa, shauri bado liko kule. Kwa hiyo Yanga atakachokifanya ni kwenda kulirejesha shauri. Tunaelewa sijui barua yaani saa hizi CAS hawawezi kushughulikia swala la Yanga kwa sababu kuna upungufu wa document. Kwa hiyo wewe mlalamikaji ukikamilisha document, shauri lako linarudi. Tunaelewa sijui.
Hoja ambazo Yanga alikuwa amezipeleka CAS zikawa zimefia kule, kwa sababu hoja zote Yanga ikiwepo pia fidia waliweka pale ambapo ikatolewa mbavuni, lakini pia kuhusiana na pointi tatu nazo zilikuwa zimetolewa mbavuni, na huko ndiko ambako Yanga walijua wanaenda kupata haki, lakini hoja za CAS ni kama Yanga zimewatoa kwenye njia, na ndio maana TFF pengine na bodi ya ligi wakasema tutangaze mchezo mapema iwezekanavyo.
Nadhani ndo shida iko pale pale kwenye tafsiri na uelewa wa hivi vitu. CAS hawajadiscuss jambo lolote linalohusiana na mchezo wa Simba na Yanga. CAS hawakupitia kwenye madai ambayo Yanga alikuwa amezungumza. Kuna maamuzi yaliyotoka. Ni kipi kinawafanya wasipange mchezo? Na kama walikuwa wapo haki sheria, wao si wana kanuni na sheria. Kwa nini wasingepanga mchezo? Mpaka leo wapo kimya.
Lakini yote katika yote, Dominic Salamba, yote katika yote, una comment kitu gani kwa wanasheria wa Yanga ambao walijipanga, kwa sababu wao ndio walitengeneza kesi na kupeleka CAS, wameangukia pua?
Ndio.
Kwa upande wako ni kwamba wanasheria wa Yanga watano wote walikurupuka kwenda kupeleka hiyo kesi ambao mpaka CAS wamerudisha tena?
Watu kuna vitu vingi hawavifahamu. Wanasheria wa Yanga wako very smart na hakuna walikoangukia pua.
Naam, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo mnafahamu, wakati wote tunakuwepo hapa kwa ajili ya kuwa na mada au jambo lolote zito na kubwa kwa ajili ya kuzungumza na wataalam na watu ambao wanaweza kutoa madini ya ndani kabisa kuhusiana na jambo husika. Nikukaribisha sana kupitia Like Media kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza kutoka hapa. Na kwenye line niko moja kwa moja na Dominic Salamba. Wote mnafahamu kuhusiana na mkongo huyu katika masuala ya michezo na mambo mengi ambayo anayafahamu, na tunataka tuzungumze kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea siku za hivi karibuni. Bila shaka mnafahamu kuhusiana na masuala mazima ya CAS, lakini CAS kukatoka na majibu ambayo bodi ya ligi nao wakaja na barua yao ambayo ikaja kuonyesha kwamba dabi ya Kariakoo itapangiwa muda sio mrefu, ya kwa maana kiu ya watu wengi ya muda mrefu inaenda kukatwa na bodi ya ligi. Sasa niko na Dominic Salamba. Kikubwa nataka nifahamu kuhusiana na Dominic Salamba mara baada ya kupokea masuala ya CAS na kupokea barua ya bodi ya ligi. Mapokeo yako yalikuwaje Dominic Salamba kuhusiana na barua ya bodi ya ligi ambayo ilikuwa ni barua kwa maana ya taarifa kwa umma ambayo ilitoka kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Binafsi niliona ni kama watu ambao wamekurupuka, watu ambao hawakukaa na kutafuta utulivu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma ile barua ambayo imejibiwa na CAS, maelekezo ambayo walikuwa wameyatoa, lakini pia ukiangalia kitu ambacho kinaendelea, ukiangalia sababu ambazo zilipelekea mchezo kuweza kuahirishwa, lakini pia ukiangalia madai ya Yanga utagundua kwamba Yanga walikuwa wanahitaji wapate majibu kwenye yale mambo ambayo walikuwa wao wameyaomba kuweza kutimizwa na ambayo yalipelekea mchezo huo kuweza kuahirishwa. Baada tu ya mechi kuweza kuahirishwa, klabu ya Yanga iliandika na kudimandi kuweza kupewa haki zao kadhaa ambazo walikuwa wameziainisha. Miongoni mwa hizo haki zilikuwa ni kupewa alama tatu, lakini pia wakitaka walipo gharama zao, bila kusahau kwamba walikuwa hawana imani na bodi ya ligi ambayo walikuwa wameandika, na walitoa malalamiko hayo au kudai madai hayo wakiainisha vipengele ambavyo wao vilikuwa vinawapa nafasi ya kuweza kuyadai hayo na kuwafanya waamini kwamba Walikuwa hawana njia nyingine au kulikuwa hakuna namna ya kuwafanya wao warudi kwenye mechi nyingine ikiwa kuna baadhi ya taratibu za msingi za kanuni za kisheria hazikuweza kufuatwa. Na baadaye tunakumbuka wote bodi walitoa majibu ambayo baadaye walikuja waliyakana wao wenyewe kwamba hayakuwa majibu rasmi ambayo walikuwa wametoa, na wao hawakutoa majibu yoyote kwa Yanga. Sasa unawezaje kukimbilia kwenda kuandaa mchezo mwingine halilali mtu ambaye alikuwa na hosti mchezo amelalamika, alikuandikia malalamiko na haujamjibu, na unakwenda kupanga mchezo mwingine? Unapata uhalali huo wapi wa kupanga mchezo mwingine ikiwa tayari ulitoa statement ya kwamba mchezo umevunjwa na kuna kamati itaundwa itakaa na kwenda kutoa yale ambayo ilikuwa inaonekana kwamba yalipelekea mechi kuweza kuvunjwa? Kabla hujayatoa hayo mambo unakwenda kuandaa tarehe nyingine. Maana yake ni nini hapo sasa?
Sasa Dominic Salamba, huoni kwamba pengine kupeleka kasi, mambo mengi yamemezwa kupitia na mpango wa kasi, manake hoja ambazo Yanga alikuwa amezipeleka kasi zikawa zimefia kule, kwa sababu hoja zote Yanga ikiwepo pia fidia waliweka pale ambapo ikatolewa mbavuni, lakini pia kuhusiana na pointi tatu nazo zilikuwa zimetolewa mbavuni, na huko ndiko ambako Yanga alijua anaenda kupata haki, lakini hoja za kasi ni kama Yanga zimewatoa kwenye njia, na ndio maana TFF pengine na bodi ya ligi wakasema tutangaze mchezo mapema iwezekanavyo.
Nadhani ndio shida iko pale pale kwenye tafsiri na uelewa wa hivi vitu. Kasi hawajadiscuss jambo lolote linalohusiana na mchezo wa Simba na Yanga. Kasi hawakupitia kwenye madai ambayo Yanga alikuwa amezungumza. Walichokizungumza ni kasi ni kwamba wao wanadili na hukumu. Yanga amepeleka malalamiko, malalamiko ambayo Yanga ameyapeleka yalitakiwa kusikilizwa na vyombo vya ndani, then Yanga wapate ile hukumu au yale majibu. Kama wasingelizika nayo ndio yanakwenda kwao. Ni kama mtu ambaye ameshindwa kupata haki katika hatua moja na kwenda kwenye hatua nyingine. Hatua nyingine haisikilizi mchakato wa madai yako, inakwenda kuanza na ile hukumu ambayo ulikuwa umepewa katika hatua iliyopita, kitu ambacho Yanga hawakupata. Kwa hiyo walioelekeza Yanga walitakiwa kupeleka sawa majibu ambayo wamejibiwa baada ya kuwa na hizo dimandi. Shirikisho limewajibu nini? Bodi ya ligi imewajibu nini? Ili kasi waweze kuanzia hapo wakaweza kuona, je, hiki ambacho kimejibiwa na bodi ya ligi au na TFF kipo kwa mujibu wa miongozo yao? Na je, walikuwa na haki ya kujibu hivyo au Yanga alikuwa na haki ya kutaka anachokitaka? Ndio majibu akitoa. Kwa hiyo wale hawajadili na hilo shauri lake, shauri kwa ujumla wake. Kwa hiyo bado hoja za msingi ziko pale pale, na bado Yanga wana nafasi ya kuandikia barua bodi ya shirikisho ya kuwataka wapate majibu ya hoja zao ili waweze kuwa na official document ya kupeleka kasi. Kwa hiyo hili jambo kasi hawalijibeng'enyua, hawajalitolea maamuzi ya kikesi kwamba Yanga ameshindwa hoja zake. Hapana, wao wameona kwamba kuna baadhi ya vitu havijakamilika. Sasa ukienda sehemu ukiambiwa document hazijakamilika, haina maana umeshindwa kesi. Kwa lazima watu waweze hii kitu kuweza kukifahamu. Ukiambiwa nenda kachukue baadhi ya document au kusema usaidia utekeleze, si kama umeshinda kesi. Kwa kesi haijaamliwa, kasi hawajatoa maamuzi, kasi wametaka ndani vitu vifanyike, yaani michakato ya ndani iendelee, sawa.
Ndio
Kwa maana kwamba kama Yanga watalalamika, wametoka kwenye kamati ya maadili, wakitoka waende kwenye kamati ya rufaa ya TFF, ndiko baada ya hapo watakachojibiwa ndio kiende kasi. Lakini pia tunajua kwamba kamati ya rufaa inashughulika na masuala ya kimaadili na kinidhamu. Swali linakuja, swala ya Yanga la kinidhamu na la kimaadili.
ni la swala la katiba na kanuni.
Sasa naona ni kweli vitu tofauti, lakini kwa siku Yanga watarudi. Kwa hiyo bado bodi ya ligi hawajapata excuse, kwa maana ya kwamba wanatakiwa watoe majibu kwa Yanga, kwa maana kutoka ndio
Lakini Dominic Salamba, kama utakuwa unakumbuka hoja ambazo Yanga alikuwa amezipeleka pale, likiwa katika hatua za mwanzo kabisa, wanaita hoja ndogo ndogo. Ilikuwa ni hoja ndogo ndogo, ilikuwa ni kuzuia mchezo wa dabi usipangwe na bodi ya ligi ili kuendelea na shauri, lakini inaonekana kwa maana kasi wao walitolea mbavuni kwamba hawana mandate ya kupinga kuto kupangwa kwa ratiba wakati mamlaka ya soka ipo na watu ambao wanahusika nayo swala lipo. Manake Yanga swala kupanga ratiba ni la bodi ya ligi, kwa maana Yanga hawana mandate tena ya kurudi tena sehemu yote na kukataa.
Yaani watu waelewe kitu kimoja kwamba bodi ya ligi hazuiliwi kupanga ratiba na mtu yoyote. Yes, ni mwenye ligi yake.
Ndio.
Ndio, na anaweza akapanga mchezo wakati wowote. Lakini wanachokitaka Yanga ni kupata majibu ya yale ambayo wao walikuwa wameyauliza, na wanaweza wakatoa majibu bado Yanga asiridhike, wakapanga mchezo, wakafanya taratibu, Yanga wakanyang'anya pointi, Yanga ikachukua ile majibu, ikaenda kasi, ikishinda, utaratibu wote unakuwa ni batili. Siko unanipata hapo? Na ndio maana sasa wewe ujiulize, kwa nini bodi ya ligi kama wana haki, kwa nini baada ya kupata majibu yako shauri lako liwe ndani ya siku 21? Mechi ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Leo tarehe ngapi? Kwa hiyo Yanga angeendelea kusubiri mpaka leo ili akose uhalali wa kwenda kasi. Maana ingekuwa ni nje ya siku 21.
Kwani Salamba, kitu ambacho CAS wanakitaka ni mchezo kuchezwa au shauri ambalo linakuwa limeitishwa katika mahakama husika au kamati husika, napokuwa limeisha ndipo ambapo linaanza kuhesabiwa, kwa sababu halikupelekwa kwenye kamati hilo.
Yani iko hivi, ambayo nataka tena unielewe tena.
Ndio.
Yanga waliomba wapatiwe ufafanuzi wa yale ambao walikuwa wamelalamikia, hayakutolewa. Wangekuwa wameyapata yale, kasi wangedili na hayo maamuzi yaliyotoka. Kwa mchezo huu tuliuahirisha na kupanga tarehe nyingine kwa sababu za kikanuni 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ingeenda kasi, maana kasi wangesikiliza na kutoa hukumu ya jumla kwenye yale maamuzi ambayo yalitolewa na kamati ya rufaa ya shirikisho na kuona kama yalikuwa yako sahihi au hayakuwa yako sahihi. Je, kuna maamuzi yaliyotoka yote mpaka saa hizi? Kama hakuna maamuzi yaliyotoka, ni kipi kinawafanya wasipange mchezo? Na kama walikuwa wapo haki sheria, wao si wana kanuni na sheria, kwa nini wasingepanga mchezo mpaka leo wapo kimya?
Lakini yote katika yote, Dominic Salamba, yote katika yote, una comment kitu gani kwa wanasheria wa Yanga ambao walijipanga, kwa sababu wao ndio walitengeneza kesi na kupeleka CAS, wameangukia pua?
Ndio
Kwa upande wako ni kwamba wanasheria wa Yanga watano wote walikurupuka kwenda kupeleka hiyo kesi ambao mpaka CAS wamewarudisha tena.
watu kuna vitu vingi hawavifahamu. Wanasheria wa Yanga wako very smart na hakuna walikoangukia pua. Ambacho kilifanyika hapo ni technicalities za kuwaiana. Bodi ya ligi walikuwa wanatumia delaying tactics, sawa, ili kuweza kuifanya Yanga ichelewe na wakose walale kwenda kasi. Walikuwa wanatumia techniques za makusudi kuweza kudelay kutoa hukumu yao, wakiamini kwamba bila hukumu hiyo Yanga haiwezi kusikilizwa kasi. Unanielewa siwe? Yanga waliliona hilo kwamba kama wangeamua kukaa, kwa sababu tayari walishaandika barua na hawakujibiwa, lakini pia kiuhalisia hatuna mamlaka ambayo inaweza kusikiza hiyo shauri kwa ndani. Mamlaka tulionayo kwa hiyo mahakama hiyo na kamati ya rufaa haina nguvu kusikiza hii shauri.
Sasa Dominiki,
Walichokifanya wao taratibu, walichokifanya wao ni kuenda kuwahi kasi ili kesi ionekane ipo live, wakati mchakato mwingine ukiendelea wa kupata hizo document.
ndio. Kwa hiyo unaniambia Dominiki kwamba Yanga kushindwa CAS ilikuwa ni mipango yao na walijua kwamba tutashindwa CAS na walipeleka kwa makusudi hayo.
Ndio maana Yanga hajashindwa kasi. Kasi hawajatoa maamuzi ya kesi. Kasi wamewaambia Yanga warudi nyuma kwenye utaratibu.
Si
Kasi hawajasikiliza.
ndo hapo Salamba tunaweza ukasema kwamba hoja zao zilikuwa dhaifu za Yanga, ndio maana wamerudishwa.
Hapana, hoja zilikuwa dhaifu. Hoja zingekuwa dhaifu kama shirikisho lingetoa majibu. Mpaka leo shirikisho halijatoa majibu ya hilo jambo. Tunanielewa? Mpaka tunapozungumza hawajatoa majibu. Zilishapita siku 21. Maanake Yanga wangesema wafuate utaratibu wa kawaida, wangekufa kifo cha kawaida. Kwa sababu wangekuja.
Mwishoni mwa barua ya CAS, Dominic Salamba wameandika kwamba barua ya Yanga imeondolewa rasmi kunako kwenye mahakama ya CAS.
Yes.
Manake kama Yanga ataenda kufungua upya.
Sasa barua ya mwanzo imeondolewa, shauri bado liko kule.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga atakachokifanya ni kwenda kulirejesha shauri. Tunaelewa sijui barua yaani saa hizi kasi hawawezi kushughulikia swala la Yanga kwa sababu kuna upungufu wa document. Kwa hiyo wewe mlalamikaji ukikamilisha document, shauri lako linarudi. Tunaelewa sijui.
Kwa hiyo maana yake Yanga mpaka dakika hii,
Inakuwa ni mwendelezo wa kitu ambacho ulikuwa umekianzisha, tofauti na kuanza upya. Kwa hiyo leo Yanga akirudi kasi Hawezi kuuliziwa mbona shauri lako limekuja baada ya siku 21, sababu tayari alikuwa na shauri, alianza kwenye hatua ya kwanza. Sawa, ndio maana ya premature kesi, kesi ambayo ilikuwa haijakamilika kuweza kusikilizwa. Ili iweze kusikilizwa ni lazima iwe imetimia. Kwa sasa Yanga atakachokifanya ni kuwaandikia barua shirikisho na bodi ya ligi kuwaomba wampe hukumu ya yale ambayo alikuwa ameyadimandi. Wakishampa hayo, ana faili, anarudi kasi kwamba document ni hizi hapa, tuendelee.
Kwa hiyo Salamba unasema kesi ya CAS Yanga, kwa maana Yanga ambao ni washtaki dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba bado ni mbichi.
Bado mbichi vile vile. Hiyo tu ni watu, ni namna tu ya kutaka kuwaadaisha watu. Kesi iko pale pale, bado kesi ana nafasi hiyo Yanga, kwa sababu tayari ile shauri liko pale, ni kwenda kulifufua shauri lako tu ambalo uko nalo.
Sawa, sawa. Lakini Dominic Salamba, kwa nini wanasheria wa Yanga na uongozi wa Yanga umejificha, hutaki kutoka na kuzungumzia haya?
Hili jambo limetokea lini?
Ni siku ya inaelekea tatu sasa, tukivuka leo ni siku ya tatu,
Sawa, eh? Yanga sio mtu mmoja brother, ni taasisi ambayo lazima watakuwa wamepokea, lazima walichukua tafakari, wakae chini, watafute namna ya kuweza kutoka katika umma. Naamini ndani ya siku mbili hizi kama Jumanne watakwenda kutoa statement. I sure about that.
na watakachoenda kukitoa ndio hiki ambacho nakisema kwamba waseme kesi bado ni mbichi.
Sasa haya ni mawazo yangu. Mimi sio mwanasheria wa Yanga na sio mwanasheria. Mimi nazungumza kutokana according to my experience katika haya mambo na uelewa wangu. Nafikiri wao watakaa, watakuja na namna ya kuweza kulizungumza hili, kwa sababu walipolipeleka lilifahamika, wanachama wao wanajua, hilo kipo wazi, lakini sivyo rahisi kama ambavyo watu wanafikiria, na hakuna ambacho Yanga walikuwa hawajakijua kuhusiana hili. Walikuwa wamejua nini wanafanya. Yanga walijua nini wanafanya katika hili jambo.
Sawa, lakini kwa kumalizia, wakati bodi ya ligi wao wanatangaza kwamba wanaenda kuiandaa ratiba ya dabi ya Kariakoo, kuliagizwa uchunguzi, uchunguzi haujafanyika. Unaonaje, itakuwa na haki kama atapanga bila kuwepo na uchunguzi ambao ripoti yake waweke mezani?
Hakuna mtu ambaye anaweza akawazuia wao wasipange mechi. Kupanga mechi ni kitu kimoja, mechi kucheza jambo lingine, ndugu Israel.
Ndio.
Sawa? Kwa hivyo unaweza ukapanga mechi na watu wakacheza au wasicheze. Na kingine, kabla mjaanza kuwazungumzia Yanga, kwa nini wao hawatoi majibu? Kwa nini majibu wanayafuata wapi? Wao si ndio kanuni? Na wao si ndio walikuwa wameanzisha mchezo? Si ndio? Wao mpaka leo wapo kimya. Kipi kinawapa kigugumizi cha kushindwa kutangaza tarehe, cha kushindwa kutoa majibu? Kama yoyote walioyafanya yalikuwa ndani ya misingi ya sheria?
Majibu gani unayozungumzia kuhusiana na ripoti ya uchunguzi
Mpaka leo Yanga hajapewa majibu yake.
ambayo ilikuwa nasemaje?
Yanga sio walikuwa katika demand. Hawamesahau.
Nakumbuka na kipindi ambacho alikuwa anazungumzia kwamba pia wana imani na uongozi wa bodi ya ligi.
Haya. Alikuwa hiyo, alikuwa matatu.
Ndio.
Mbona mpaka leo hawajajibiwa?
Sasa si ni hoja ambazo zilipelekwa kasi na ziliandikwa pia hata kwenye majalada ya kasi.
Yanga amekwenda kasi baada ya kushindwa kujibiwa hoja zake. Alitoa masaa 72. Ukisoma ile barua, mbona kujibiwa mpaka leo?
Na Dominic Salamba, kama utakuwa unakumbuka, walisema tusipojibiwa tutaenda hatua zingine, na huko kasi ndio walikotegemea kupata haki na wamekosa haki.
Je, wamejibiwa? Wamejibiwa?
Mategemeo yao si ni kupata haki kupitia kasi.
Wamejibiwa mpaka tuanzie hapo, wamejibiwa?
Mimi nategemea kwamba majibu walitakiwa wapate kupitia kasi, kwa sababu ndiko ambako walitegemea kupata haki.
Wamejibiwa. Ni swala la msingi. Kasi ametaka majibu ya ndani yako wapi?
Majibu ya ndani ambayo Yanga hawakufollow kwenye zile chemba zinazostakiwa sasa.
Ndio akasemaje?
Kwa swala liko upande wa Yanga.
Yanga, unasikia brother?
Ndio.
Ingekuwa Yanga hawajaiandikia TFF wakakurupuka tu kwenda kasi moja kwa moja, tungesema wanasheria wa Yanga wamekurupuka. Unaelewa?
Ndio.
Yanga wameiandikia bodi ya ligi, barua ipo official. Je, mpaka leo bodi ya ligi wamejibu?
Kitu ambacho wanakitaka kasi, nadhani ni hukumu ambayo itakiwa itoke kwenda kule, ndio inaweza ikaanzisha kwa maana ya kesi, na sio barua za kuandikiana ndani za ofisi.
Sasa ndio sasa hiyo ndio hukumu sasa, kwa sababu Yanga amefaili kesi brother.
Wale wanachokijibu ndio hiyo hukumu. Hukumu manake unamjibu mtu.
Ndio.
Sisi huku hatuna mahakama. Sisi huku tuna kamati. Kwa hiyo kinachojibiwa na kamati ndio hukumu. Sisi hatuna mahakama. Sio, unaelewa vile? Kwa hiyo kamati inapojibu manake ni maamuzi. Leo wanaposema Israeli amefungiwa miaka 5, hiyo ndio hukumu. Na pale wataainisha, si ndio?
Ndio.
Juzi tumeshuhudia hapa ametoka majibu ya wale wasemaji na nini, simeandikwa pale, fulani amefungiwa, fulani fulani amepewa onyo hivi.
Sasa wale waliingia, wale walipelekwa kwenye kamati. Yanga hakwenda kushtaki kwenye kamati. Sasa hapo ndipo ambapo patakuwa na ugumu. Wale kama Ally Kamwe au nani asingekuwa na haki angeenda kasi angesikilizwa. Sasa Yanga walivuka stage ambayo ikutakiwa.
Hawakuvuka stage kwa sababu ukiangalia kifungu namba 64, kamati ya rufaa inadili mambo ya kinidhamu na mambo ya kimaadili. Ishu Yanga ni ya kinidhamu.
Basi nikushukuru sana. Bila shaka Dominic Salamba umeeleweka sana.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Naam, nilikuwa napiga story na Dominic Salamba hapa tukizungumza kuhusiana na masuala kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwa sasa. Mimi naitwa Lugano Israel. Like Media ndio chombo ambacho kinakupa taarifa hizi. Like, subscribe basi uwe miongoni mwa watu ambao uwe unapata taarifa kila wakati na kila wasaa. Mpaka wakati mwingine, asante sana kuwa nasi. Kubunguba.